Hello, my good people. Meet Mama Jimmy and Baba Jimmy and the family. Hey, watu wangu wa nguvu, my fans, yeah? Like I promised you, you are great people to me, so mimi huwa nawaandalia vitu kemkem, mitu moto moto. Mama Jimmy na Baba Jimmy na jamii yake walikuwa hapa Kenya upande wa Kakamega, Bungoma. So wakahama wakaenda upande wa Amerika. Sasa hivi vile tunavyowaona sasa hivi wako American. So many fans were wondering and asking, hey, what does Mama Jimmy do for a living to help the family and to help the husband? Hey, mafans huwa wanachunguza, wanapekua pekua mtu, wanakuinua, wanakutoa nguo, wanakuvalisha, wanakugonga, wanakulima, wanakupindua, wanakucheka, wanakutusi. Sasa Mama Jimmy na Baba Jimmy wakasema re, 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 re. I hope you know Mama Jimmy and Baba Jimmy, all of you. Alilipuka pale TikTok wakati alikuwa na ni mzungu lakini ako na ile accent ya Kiluhya. Kwa hivyo akalipuka akakuwa famous Kenya, akatangazwa kwa mitandao, Nation TV, wapi wapi, bas. Hapo ndipo walijulikana na kuwa famous hadi wakati huu. Sasa wanawajibu maswali yenu. Mama Jimmy na Baba Jimmy wanataka kusema jinsi walivyopatana wakiwa watoto wadogo hadi wakati walivyo na huko Amerikani, hata vile walivyo struggle hapa Kenya ili wafike kule Amerikani, na hata vile maisha yao ilivyoanza hapa Kenya walipokuwa watoto wadogo. Baba Jimmy alikuwa mtoto wa mishonari ambaye walikuja hapa Kenya kuja kupeana injili upande wa Bungoma. Kakamega County. So guys, najua wengi mnawatambua, lakini mimi pia nimekuja kwa wale wajawahi jua Mama Jimmy na Baba Jimmy ili muweze kuona. Na kama hauja subscribe na hujagonga ile kengele, unangoja nini? Manake hii channel iko hapa kukufahamisha, kukufurahisha na kukupendeza na kukuliwaza. Anyway, without wasting much time, why can't we go to the video and listen to Mama Jimmy and Baba Jimmy, the way they met when they were young, until how they were living in Kenya, until how they succeeded to go to America and what they do in America for a living. God bless you so much and don't touch that dial. I love you.
Lakini kazi kubwa yenye ako nayo kila wakati ya kila siku ni hizi mbwa. Juu mimi pia na deal na shughuli zingine tutaongelea baadaye Mungu akipenda. But hii ni kazi mzuri sana. Na tutaingia ushuhuda baadaye, maana sitaki tukae muda na hizi mbwa zitatoka kukaa hapa.
Zitakojoa.
Hata zitakojoa kwa kapeti pengine. Lakini hii ni biashara mzuri sana ambayo Mungu alituwezesha tukaipata. Hizi mbwa venye ziko hivi zinaweza uzwa ngapi hizi? Ya bei juu ilikuwa ngapi kama uliona?
150. Kuna yenye ilikuwa $200 siku moja.
Ilikuwa kati kama tumaiuza ya 2000, si ndio?
$2000.
So kuna yenye iliuzwa kati ya umbwa yetu yenye ilizaa kati ya hizo puppy zetu yenye maiuzwa, tuseme ukiconvert hiyo ni 250 ama
Ni kama babako ilikuwa 283,000.
283,000 shillings puppy kama hii ndogo.
Umbwa moja.
So hivi venye iko hapa, piga hesabu hizi inafuatana na color. So hizi si za bei sana,
Hii moja iko labda 140 hapo dola inapita.
inapita oh, $1,400 So tuseme kitu kama shilingi 180,000 moja. So hiyo ndio biashara yenye Mama Jimmy anafanya kusaidia kuchunga hizo dogi. Tuko na kike mbili, moja ingali ndogo kiasi, na tuko na kubwa mama sasa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young She puts her hand in mine.
Na tuko na ndume moja, na hizo pia ni kama umbwa za familia tu zinakuanga hapa nje, zinacheza na watoto.
Mhm. Mm.
Kwanza ile yenye tulileta ambayo inaitwa Jaira, Jimmy huwa anaipenda.
Mm. Huwa nayo sana.
So yeah, hiyo ndio kazi ambayo Mama Jimmy anafanya sana, lakini pia tutakuja kuiongelea baadaye.
Ni vitu mingi
Wacha kwanza tupeleke mapuppies yetu, si ndio? Sasa hapa unajua huwa tuko na room yao tu kando penye huwa zinakaa na penye at least hata ikikojoa haina shida.
zinafurahi. Mm. Na hata hiyo room hii ndio zimejenga room yenye tuliongeza hizo puppy tena
Hata hiyo room ni puppy ndio imejenga, hata penye zinaishi ni hiyo ndio imefanya.
ndio imefanya.
So na hiyo ushuhuda tutaingia baadaye.
Eh.
So wacha tupeleke hizi puppies kwanza kwa room yake na tuendelee na ushuhuda na mambo ya
Mm.
Tuelezee kazi ambayo wanafanya, vile walivyopatana, na tusonge mbele.
Mm.
na unajua kwa hiyo kazi si ati siku moja unaweza amua, ah, leo tunahitaji kitu, acha nijitume nifanye kazi nipate kitu fulani.
Upate yenye unahitaji.
Hakuna, ni ile tu kiasi yenye inaingia, na siwezi lalamika ati ilikuwa mbaya, but wacha niseme haikuwa nyingi, but pia hatukupungukiwa.
Mm.
Mungu alisimama na sisi kwa kila kitu.
Hatukupungukiwa, hatukuwahi kosa, hiyo ni uongo, ati njaa.
Hatukuwahi lala njaa, hatukuwahi kuwa na shida, but pia hatukuishi maisha ya utajiri.
Mm. Mm.
Mungu alitusaidia kwa kila kitu, na kwa hiyo miaka yote tumekaanga hivi Kenya yote, hakuna siku yenye ilikuwa tu ati mafanikio zaidi ama nini, hakuna.
Hiyo yote hakuna siku, hakuna. Mm.
Lakini pia hakuna siku tumepungukiwa.
Hakuna, tujawahi pungukiwa kweli, tujawahi kuwa chini, tujawahi, yaani tumekuwa hiyo tu kiasi yenye tulikuwa tunaishi nayo na imetusaidia sana maisha, tumeishi tu vizuri.
Mungu amesimama na sisi. Hiyo kweli ni uaminifu ya Mungu sana.
Mm.
So ndio kukuja sasa hapa Amerika, kuna mambo ilianza kufanyika. Mimi nilianza kutembelea hapa, nilitembelea mara mbili kama Mama Jimmy bado tumepanga kuwaleta, na ilikuwa bado mambo inasumbua, mambo na paperwork kuleta.
Mm. 2022 na 2023. Mm.
So nilikuwa nimekuja nikaanza roofing kidogo na ndugu yangu. Nafikiri hiyo video iko kwa channel, kama hujaona enda kwa hii channel tu utapata video ya roofing, kazi yangu main venye huwa nafanya.
Mm.
Nilianza hiyo ikasaidia, but tena kuna kitu kingine Mungu alitufungulia. Unajua hii umbwa yenye tumeonyesha hapo mwanzo, mama ya hizo umbwa ni umbwa pengine ukisema unataka kununua pengine inafaa ikuwe elfu hata 200, 300, 400, hata pengine 500,000.
Mm. Mm.
Ndume yenye tuko nayo ni ya elfu pengine sijui 700 ama ngapi, na tulipewa bure.
Ndume. Mm. Mm.
Okay, ndume ni baba yangu na mama yangu ndio alitupea, lakini ile ingine maajabu, kuna mtu alijitokezea tu akataka kubariki baba yangu juu hawa wako na biashara ya kuuza hizi umbwa pia.
Kila walitupea. Mm.
Alitaka kuwabariki na hiyo umbwa, lakini si type yenye hao wako nayo. Wakasema hapana, hii tutafanya nini? Tutapea kina Isaya.
Eh, eh.
So hiyo umbwa wakanipea mimi, na sisi tulikuwa tungali tuko Kenya.
Kenya, imagine.
Na uzuri, mimi napenda kuongea, yani tunataka kuongea wote, lakini utakuja kuongea.
Mm.
So sisi tulikuwa tungali tuko Kenya, na uzuri hawa walijitolea, babangu na mama yangu ni wazuri sana, pamoja na familia walijitolea kuchunga hiyo umbwa yetu, na tena ikizaa hao ndio wanashughulika kuuza kila kitu, wanakata gharama kwa sababu kuna mwenye analipwa kwa familia yetu kutunza hizo umbwa, kushughulikia, na wanakata gharama tu za chakula na nini, gharama yote, lakini bado faida walikuwa wanatupea sisi.
Mm. Eh, mm. Kila kitu. Mm. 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 Anashughulika Wanatupea,
Na tena si ati uzuri wanatupea kwa mkono, tungeharibu.
wametushughulikia sana, tungekutumia
So hata mahali penye tumekaa hapa saa hii ni hizo umbwa ndio imelipa.
hizo umbwa kwa nyumba, kila kitu, hakuna, ni hizo umbwa.
Hatuko kwa deni, hatuko kwa deni yoyote. Hiyo ni maajabu tu ya Mungu, miujiza ya Mungu.
Hata imeongeza rumu hapa tena ni hizo umbwa.
Sasa ndio hiyo tena. Tena zaidi ya hapa penye tumekaa, tena tumeongezea room kando ambayo imejengwa na imelipiwa kila kitu.
Mm. Na hizo umbwa tu, si ati ulikuwa unafanya kazi, si ati mambo mtu alitokea, ni hizo umbwa ndo zinashughulika vitu mingi sana.
So Na hiyo ilikuwa tu Mungu.
Mm.
So venye tumekuja hapa US, kuna deni ilikuwa tu imebaki kidogo, na tena nikang'ang'ana nikalipa nikamaliza.
Mm.
So saa hii venye tunaishi hatuna deni yoyote kwa hizi nyumba penye tunaishi.
Mm.
Gari tulipewa bure, ni baba yangu alinunua na akatupea, hiyo naye ni baraka ya Mungu kwetu.
Mm. Mm.
So hiyo ni baadhi ya baraka za Mungu, ni nyingi sana, but hizo ni zingine ambayo namshukuru sana.
Alafu unajua inafaa uexplain mahali pa kazi. Mungu alikuwa na sababu ndugu yako akuwe na hiyo akili ya Ya kufanya nini? Kufungua hiyo mambo na roofing.
Ya roofing.
Unaita kampuni ama ningesema ni
Tuseme sijui utasema nini kwa sababu amesema tu business sasa sijui.
Oh, sasa tuseme ni kama ndugu yake amefungua hiyo mambo na roofing wanafanya ni kama business. Sasa unajua hata hiyo ni rahisi, saa zingine wanakuwa na time ya free nini, sio ni ile kazi.
Si kwamba umeandikwa kila siku utaamuka uende kila siku kila siku.
Sasa hiyo kazi ni ndugu yake huwa wakati wakimuita mahali nini, tena hiyo nayo inasaidia, inalipa vizuri sana.
Siku tena uzuri, siku yenye mimi nashikika mahali namwambia "Ah, siku fulani sitakuwa," na tunaahirisha hiyo siku, kazi hatuendi.
Na waendi.
Yani tuko flexible kwa hiyo kazi
Yaani ni Mungu alikuwa amepanga tu kila kitu. Juu ingekuja hapa ingebidi inafaa nyumba kuishi, inafaa tupate kazi, inafaa tupate gari, inafaa tupate mali, inafaa.
yote, gari.
Lakini saa hii fikiria tuko na biashara, kazi Baba Jimmy anapata nini, yani ni Mungu tu anafanya vitu mingi kwa maisha yetu, hata tuwezi hata unajua hata tunaenda shopping mtu anaona na hao watu wanakula kila wakati tu wako online nini.
Tuko sawa kweli, kila wakati tuko online.
Nasema vitu ingine ni Mungu tu.
So ndio nataka kuingia sasa kwa ushuhuda mwingine sasa. Juu hiyo umbwa, hata acha niseme tangu tukuja hapa US, hata hatujai uza tukapata, ni hizi puppies ndio tuko tunauza mara ya kwanza kama sisi tuko. Kuna nyingi ziliuzwa kama tungali huko, lakini tangu tukuje hatujakula hata hatujapata faida kwa hiyo kama tuko hapa yani ndio tunataka kuuza hata mbili, ilikuwa sita, mbili zimeenda leo, hizi naye ziko zinaenda hivi karibuni, zishauzwa yani zishapata watu, imebaki ifike tu siku ya kuzipeleka.
Ziliuzwa zikitufunulia.
So ile ambayo imetushikilia kwanza ni roofing sana sana. Hiyo ndio nilikuja tu na nikapata kazi, hata safari tu ya ndege, hata sikupumzika vizuri, immediately ikabidi tu kuingia kwa kazi, hata na hiyo kuchoka, si ndio?
Na ameanza. Tulifika ilikuwa
Sijui nilikaa tu siku ngapi,
tulitoka Monday, si ndio? Ilikuwa Monday.
sijui nilianza Thursday ama nini, juu safari ni siku za kama mbili na ama sijui nini.
Monday alafu ulianza sijui Monday na tukafika sijui Wednesday.
Nakumbuka nilipumzika pengine kidogo, lakini si sana, kaingia tu pap kwa kazi. So hiyo roofing naye ni kazi mzuri, ni kazi lakini yenye na tuseme haswa sana wakati wa summer, ina tuseme inaumiza mwili na unachoka, joto yenye iko huko, but ni mzuri.
Lakini nilikulisha ugali, si unaona?
Imetulisha vizuri.
Unafanya kazi, si unaona ugali kumbe ilikuwa nafaa.
So ikafika mahali shida ya hiyo roofing ni moja. Unajua hiyo ni kazi kama ya ufundi, na unajua ufundi si kwamba mmeandikwa tu kazi kila siku kila siku. Hiyo mnategemea wakati watu wanakuja kusema, oh, kuja uniundie mahali.
Ni kama tuseme unaona Kenya inakuanga huyu mwenye anajenga anaitwa aje?
Si ni fundi tu bado.
Fundi wa nyumba. Sasa huyo fundi inaweza shika, ameshika mahali ghorofa kubwa na anaandika kama wafanyikazi. Sasa ni hivyo kama huyo alifungua business hivyo. Sasa akiitwa mahali, unajua saa zingine unaitwa leo unapata tena unakaa muda tena ndio upate ingine.
Tena ndio uitwe mahali.
Sasa sio kila siku.
Yeah. But wakati mnaitwa mshahara iko sawa.
Iko sawa, mshahara ni mzuri sana.
Mshahara iko sawa, lakini tena mnaweza kaa kama hamujaitwa mahali. So wakati tulikuja mwanzo nilikuwa na kazi nyingi mfululizo, ilikuwa tu kazi nyingi, alafu ikafika mahali kazi ikaelekea kuisha, na hata ndugu yangu akaanza kuniuliza, wewe sasa utafanya nini?
Mfululizo. Kuisha.
Kwa sababu unajua yeye at least alikuwa amesave pesa.
Kweli.
Sisi tulikuwa tunategemea ya huduma ya tuseme ya watu kujitolea, na hiyo yenye ilikuwa inaingia ni ya chakula tu na matumishi ya nyumba nini.
Ndio tumefika. Hiyo hata haingetosha, hiyo haingetosha.
Hata huwezi sema ati una save pesa, ilikuwa kidogo.
Hiyo hapa US hapa. Kenya ilikuwa inatosha lakini hapa huwezi tegemea.
Sasa tena sisi hatukuwa ati na kusave kitu, so akaniuliza, sasa wewe sasa utafanya nini? Nikasema ikibidi. Na unajua kwa hiyo kazi si ati siku moja unaweza amua, ah, leo tunahitaji kitu, acha nijitume nifanye kazi nipate kitu fulani.
Upate yenye unahitaji.
Hakuna, ni ile tu kiasi yenye inaingia, na siwezi lalamika ati ilikuwa mbaya, but wacha niseme haikuwa nyingi, but pia hatukupungukiwa. Mungu alisimama na sisi kwa kila kitu.
Hatukupungukiwa, hatukuwahi kosa, hiyo ni uongo hata niseme.
Hatukuwahi lala njaa, hatukuwahi kuwa na shida, but pia hatukuishi maisha ya utajiri. Mungu alitusaidia kwa kila kitu, na kwa hiyo miaka yote tumekaanga hivi Kenya yote, hakuna siku yenye ilikuwa tu ati mafanikio zaidi ama nini, hakuna.
Hiyo yote hakuna siku, hakuna.
Lakini pia hakuna siku tumepungukiwa.
Hakuna.
Mungu amesimama na sisi.
Tujawahi pungukiwa kweli, tujawahi kuwa chini, tujawahi.
Hiyo kweli ni uaminifu ya Mungu sana.
Yaani tumekuwa hiyo tu kiasi yenye tulikuwa tunaishi nayo na imetusaidia sana maisha, tumeishi tu vizuri.
So ndio kukuja sasa hapa Amerika.
Kuna mambo ilianza kufanyika. Mimi nilianza kutembelea hapa, nilitembelea mara mbili kama Mama Jimmy, bado tumepanga kuwaleta, na ilikuwa bado mambo inasumbua, mambo na paperwork kuleta.
2022 na 2025.
So nilikuwa nimekuja nikaanza roofing kidogo na ndugu yangu. Nafikiri hiyo video iko kwa channel, kama hujaona enda kwa hii channel tu utapata video ya roofing, kazi yangu main venye huwa nafanya. Nilianza hiyo ikasaidia, but tena kuna kitu kingine Mungu alitufungulia. Unajua hii umbwa yenye tumeonyesha hapo mwanzo, mama ya hizo umbwa ni umbwa pengine ukisema unataka kununua, pengine inafaa ikuwe elfu hata 200, 300, 400, hata pengine 500,000. Ndume yenye tuko nayo ni ya elfu pengine sijui 700 ama ngapi, na tulipewa bure.
Ndume.
Okay, ndume ni baba yangu na mama yangu ndio walitupea, lakini ile ingine maajabu, kuna mtu alijitokezea tu akataka kubariki baba yangu juu hao wako na biashara ya kuuza hizi umbwa pia.
Kila walitupea.
Alitaka kuwabariki na hiyo umbwa, lakini si type yenye hao wako nayo. Wakasema hapana, hii tutafanya nini? Tutapea kina Isaya. So hiyo umbwa wakanipea mimi, na sisi tulikuwa tungali tuko Kenya.
Kenya, imagine.
Na uzuri, mimi napenda kuongea, yani tunataka kuongea wote, lakini utakuja kuongea. So sisi tulikuwa tungali tuko Kenya, na uzuri hawa walijitolea, babangu na mama yangu ni wazuri sana, pamoja na familia walijitolea kuchunga hiyo umbwa yetu. Na tena ikizaa, hao ndio wanashughulika kuuza kila kitu, wanakata gharama kwa sababu kuna mwenye analipwa kwa familia yetu kutunza hizo umbwa, kushughulikia, na wanakata gharama tu za chakula na nini, gharama yote, lakini bado faida walikuwa wanatupea sisi.
Kila kitu. Anashughulika Wanatupea,
Na tena si ati uzuri wanatupea kwa mkono, tungeharibu.
wametushughulikia sana, tungekutumia
So hata mahali penye tumekaa hapa saa hii ni hizo umbwa ndio imelipa.
hizo umbwa kwa nyumba, kila kitu.
Hatuko kwa deni, hatuko kwa deni yoyote.
Hakuna, ni hizo umbwa.
Hiyo ni maajabu tu ya Mungu, miujiza ya Mungu.
Hata imeongeza rumu hapa tena ni hizo umbwa.
Sasa ndio hiyo tena. Tena zaidi ya hapa penye tumekaa, tena tumeongezea room kando ambayo imejengwa na imelipiwa kila kitu.
Na hizo umbwa tu. Si ati ulikuwa unafanya kazi, si ati mambo mtu alitokea, ni hizo umbwa ndo zinashughulika vitu mingi sana.
So Na hiyo ilikuwa tu Mungu. So venye tumekuja hapa US, kuna deni ilikuwa tu imebaki kidogo, na tena nikang'ang'ana nikalipa nikamaliza. So saa hii venye tunaishi hatuna deni yoyote kwa hizi nyumba penye tunaishi. Gari tulipewa bure, ni baba yangu alinunua na akatupea, hiyo naye ni baraka ya Mungu kwetu. So hiyo ni baadhi ya baraka za Mungu, ni nyingi sana, but hizo ni zingine ambayo namshukuru sana.
Alafu unajua inafaa uexplain mahali pa kazi. Mungu alikuwa na sababu ndugu yako akuwe na hiyo akili ya kufanya nini, kufungua hiyo mambo na roofing.
Ya roofing.
Unaita kampuni ama ningesema ni?
Tuseme sijui utasema nini kwa sababu anasema tu business, sasa sijui.
Oh, sasa tuseme ni kama ndugu yake amefungua hiyo mambo na roofing wanafanya ni kama business. Sasa unajua hata hiyo ni rahisi, saa zingine wanakuwa na time ya free nini, sio ni ile kazi.
Si kwamba umeandikwa kila siku utaamuka uende kila siku kila siku.
Sasa hiyo kazi ni ndugu yake huwa wakati wakimuita mahali nini, tena hiyo nayo inasaidia, inalipa vizuri sana.
Siku tena uzuri, siku yenye mimi nashikika mahali namwambia siku fulani sitakuwa, na tunairisha hiyo siku kazi hatuendi.
Na waendi.
Yani tuko flexible kwa hiyo kazi.
Yaani ni Mungu alikuwa amepanga tu kila kitu. Juu ingekuja hapa ingebidi inafaa nyumba kuishi, inafaa tupate kazi, inafaa tupate gari, inafaa tupate mali, inafaa.
Yote. Gari.
Lakini saa hii fikiria tuko na biashara, kazi Baba Jimmy anapata nini, yani ni Mungu tu anafanya vitu mingi kwa maisha yetu, hata tuwezi hata unajua hata tunaenda shopping mtu anaona na hao watu wanakula aje kila wakati tu wako online nini.
Tuko sawa. Kweli, kila wakati tuko online.
Nasema vitu ingine ni Mungu tu.
So ndio nataka kuingia sasa kwa ushuhuda mwingine sasa. Juu hiyo umbwa, hata acha niseme tangu tukuja hapa US, hata hatujai uza tukapata, ni hizi puppies ndio tuko tunauza mara ya kwanza kama sisi tuko. Kuna nyingi ziliuzwa kama tungali huko, lakini tangu tukuje hatujakula hata hatujapata faida kwa hiyo kama tuko hapa yani.
Ziliuzwa zikitununulia.
Ndio tunataka kuuza hata mbili, ilikuwa sita, mbili zimeenda leo, hizi naye ziko zinaenda hivi karibuni, zishauzwa, yani zishapata watu, imebaki ifike tu siku ya kuzipeleka. So ile ambayo imetushikilia kwanza ni roofing sana sana. Hiyo ndio nilikuja tu na nikapata kazi, hata safari tu ya ndege, hata sikupumzika vizuri, immediately ikabidi tu kuingia kwa kazi, hata na hiyo Kuchoka, si ndio?
Na ameanza. Tulifika ilikuwa
Sijui nilikaa tu siku ngapi,
tulitoka Monday, si ndio? Ilikuwa Monday.
sijui nilianza Thursday ama nini, juu safari ni siku za kama mbili na ama sijui nini.
Monday alafu ulianza sijui Monday na tukafika sijui Wednesday.
Nakumbuka nilipumzika pengine kidogo, lakini si sana.
Mm.
Kaingia tu pap kwa kazi. So hiyo roofing nayo ni kazi mzuri, ni kazi lakini yenye na tuseme haswa sana wakati wa summer, ina tuseme inaumiza mwili na unachoka, joto yenye iko huku, but ni mzuri.
Mm. Mm. Lakini nilikulisha ugali, si unaona?
Imetulisha vizuri.
Tunafanya kazi, si unaona ugali ile ilikuwa inafaa.
So ikafika mahali shida ya hiyo roofing ni moja. Unajua hiyo ni kazi kama ya ufundi, na unajua ufundi si kwamba mmeandikwa tu kazi kila siku kila siku. Hiyo mnategemea wakati watu wanakuja kusema, oh, kuja uniundie mahali.
Mm. Ni kama tuseme unaona Kenya inakuanga huyu mwenye anajenga anaitwa aje?
Si ni fundi tu bado.
Fundi wa nyumba. Sasa huyo fundi inaweza shika ameshika mahali ghorofa kubwa na anaandika kama wafanyikazi. Sasa ni hivyo kama huyo alifungua business hivyo. Sasa akiitwa mahali, unajua saa zingine unaitwa leo unapata tena unakaa muda tena ndio upate ingine.
Tena ndio uitwe mahali.
Sasa sio kila siku.
Yeah.
Mm.
But wakati mnaitwa, mshahara iko sawa.
Iko sawa, mshahara ni mzuri sana.
Mshahara iko sawa, lakini tena mnaweza kaa kama hamujaitwa mahali.
Mm.
So wakati tulikuja mwanzo nilikuwa na kazi nyingi mfululizo, ilikuwa tu kazi nyingi.
Mfululizo
Alafu ikafika mahali kazi ikaelekea kuisha, na hata ndugu yangu akaanza kuniuliza, wewe sasa utafanya nini?
kuisha. Mm. Mm.
Kwa sababu unajua yeye at least alikuwa amesave pesa.
Kweli.
Sisi tulikuwa tunategemea ya huduma ya tuseme ya watu kujitolea, na hiyo yenye ilikuwa inaingia ya chakula tu na matumishi ya nyumba nini, hata huwezi sema ati una save pesa, ilikuwa kidogo.
Ndio tumefika. Eh. Hiyo hata haingetosha, hiyo haingetosha. Hiyo hapa US hapa. Kenya ilikuwa inatosha lakini hapa huwezi tegemea.
Sasa tena sisi hatukuwa ati na kusave kitu.
Mm.
So akaniuliza, sasa wewe sasa utafanya nini? Nikasema ikibidi kama 2 hours kutoka hapa, ingebidi pengine niende nitafute hata mahali pa kulala nilalenge huko kama siku 3 nikifanya kazi.
Mm.
Tena sitaki hiyo tu kuacha Mama Jimmy na familia nini, lakini nilijua mimi, unajua kama mwanaume itabidi ujitume na kitu yoyote.
Ngumu itabidi hakuna kukaa familia.
Huwezi sema tu ati utakaa tu kama mjinga nyumbani ati unangoja kazi, lazima ujitume.
Eh, kweli.
So nikakuwa na wasiwasi kidogo, lakini nikajua kutakuwa sawa. Kuna rafiki yangu ambayo tunafanya kazi na yeye, Kori.
Mm.
Yeye uzuri pia alianza kujipanga, akapata kazi kwingine hata state ingine.
Mm.
So yeye alipanga, yeye anaenda kufanya kazi huko, hata saa amehama, ameenda.
Mm.
Mimi ndio nikawa sasa sina mbele.
Sasa wewe ndio umebaki hauna mbele
So lakini Mungu ni nani? Wakati tu kazi ilikuwa inaelekea kuisha hivi, YouTube yangu ikaanza kuinuka na niliweza kumonetize.
hivi chini kuinuka. Eh,
Na mara ya kwanza pesa yenye iliingia ilikuwa kidogo, si hata ya kusema ati to survive hata.
kwetu ya
Lakini venye kazi ilienda kupotea, hiyo pesa ya YouTube ikaanza kukua nyingi.
nyingi sana.
Na sio nyingi sana, but yani ile ya kutusaidia ku survive, kukula, unaona?
Mm. Mm.
So na ikaendelea kupanda polepole hivyo.
Mm.
So wakati kazi ikaisha, nikajituma tu full time na YouTube.
Full time. Eh,
Mama Jimmy ako na TikTok pia na YouTube yake, na tukiunganisha hiyo yote kwa saa hizi TikTok na YouTube zetu zote, hiyo ndio imetusaidia na imetulisha. Na tena imekuwa maajabu tu ambayo ni Mungu mwenyewe amefungua, juu wengi wanatafuta YouTube ati waishi kwa YouTube na inakuwa ngumu, wanashindwa.
inakuwa ngumu. Mm.
Lakini sisi Mungu ametufungulia na ni kitu ametupea, hiyo ni baraka. Hatuwezi sema ilistahili tupate, hatuwezi sema hata kutarajia.
Ah, sasa
Sikuwahi tarajia kwa maisha yangu YouTube itanilipa kitu, sikuwahi tarajia. Wewe ulijua kitu kama hiyo?
kwanza wacha nikuja hapo. Unajua tukianza ilikuwa Baba Jimmy, hii mambo hata na media hii vitu mingi ni Mungu tu. Si ati tulitoka tu ghafla mbo wacha sisi tufanye YouTube ama TikTok. Baba Jimmy alikuwa na kesha. Na hiyo kitu alikuwa anauliza Mungu sana Kenya. Tulifanya interview tukaenda embassy. Kurudi tulikaa mamiezi ilifaa. Sasa sisi tukitoka interview Baba Jimmy akasema sasa ni siku 7 tu itakuwa visa imetoka. Tukangoja karibu miezi 6 hatujapata bado. Tumeenda December mpaka nini June ndio sasa tukakuja hapa. Baba Jimmy akasema ati hiyo itakuja tu haraka. Sasa tukaanza kukaa mpaka ikafika mahali ile sasa Na wacha nikwambie hapo sasa ndio neno ya Mungu ilisimama zaidi.
Hapo ndio ilisimama zaidi.
Sasa hapo ndio alijituma kabisa kwa neno ya Mungu kusaidia. Hapo sasa ndio hiyo kazi ilianza kusaidia.
Hata kuna kanisa ilifunguliwa.
Mpaka kuna kanisa ilifunguliwa, watu walibarikiwa. Baada ya hapo sasa tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuomba nini? Sasa baada ya hapo kupanua huduma.
Panua huduma.
Sasa vile tupanua huduma, na sasa ndio Baba Jimmy alifika wakati akaanza kusema ati inafaa Mungu amuonyeshe nini inafaa afanye hapa ndio aende. Kama tuende, labda kuna kitu inafaa afanye hapa ndio atoke tuende wapi US. So tulikuwa naomba siku moja Baba Jimmy akasema watu wamuombee jioni, tulikuwa na kesha kesha, baada ya kesha akaenda kulala na Mungu akampea ndoto. Na hiyo ndoto na kesho yake hiyo ndoto tu ilikuwa usiku na kesho yake tukatoa video.
Ilikuwa kuhusu TikTok, yani hiyo ndoto.
Ilikuwa ndoto, ilikuwa Saturday. Saturday kweli.
Ni Saturday asubuhi mapema wakati tulimaliza kesha Ijumaa.
Tulimaliza tu na tukaenda sasa kesho yake tukaenda sasa mahali tulikuwa tunaenda lunch mahali kwa hoteli, tukatoka na Baba Jimmy nje, tukachukua video. Baba Jimmy alionyesha kwanza kwa ndoto, alionyesha ati hiyo video imeenda na kuweka kweli hiyo video ndio ilitrend mahali kila kitu. Juu yeye ameimba, fikiria mtu ameimba miaka na miaka, muda mrefu mpaka miaka 4, unajua ilikuwa miaka 4. Hata alienda kwa TV kuonekana, lakini watu hawakuona hiyo Kiswahili yake. Walimuoji lakini hakuna hata watu walioji kwa TV hakuna.
Hata haikuenda mahali. Na tulikuwa tunajaribu kusukuma hizo nyimbo na nini, lakini wapi, kuna kitu.
Walisukuma hata mlitoa pesa mingi, lakini hakuwahi wenda. Inafaa siku ingine kweli ndio unasema siku ya Mungu, wakati wa Mungu ikifika huwa inafika na inajifika kweli.
Lakini wakati wa Mungu.
Hiyo siku ndio nashangaa.
Mambo ililipuka.
Jio ndoto tu kitu ikalipuka kila kitu, mara unapata watu wanatuita wanataka kufanyia interview nini, kila kitu ikatrend kila mahali. Hii kitu kujulikana si ati ilikuwa tu ati wacha sisi tufanye kitu ama tujaribu ama nini. Ni Mungu kupitia ndani yake ndio ilifanya nini, video ikafanya nini, ikaenda. Na mpaka saa hii ndio Mungu, ndio saa zingine namwambia, huwa namwambia Mungu labda alikuwa anatuprepare ndio tukuje hapa hivi.
Si ndio? Lazima.
Mungu juu tukiishi Kenya, si unajua Kenya unaweza ishi tu maisha simple, bora upate. Mtu anaweza pata hata bora apate ya kukula, bora anapata hata unapata mtu analipwa 10,000 na kwa mwezi na anaishi vizuri.
Bora ya kukula.
Hiyo tena mtu akipata mshahara kama hiyo ni mingi sana. Lakini hapa hiyo kweli si kitu.
Hapa gharama ya maisha iko juu.
Kenya tuliishi tu maisha simple, lakini hatukuwahi lemewa, hatukuwahi kuwa njaa. Tukakuja hapa kila kitu pesa ilikuwa inatoka, nasema na hata penye ilikuwa inatoka
Pesa yenye inaingia inaweza ingia hata 100,000 inaisha tu hivi. Yaani bili zinaingia, mnalipa stima, mnalipa simu kwa mwezi, mnalipa chakula, hata 100,000 inafanya imeenda.
hapa sio mchezo, pesa imeenda, bili nini vitu, lakini yani ndio tutoke huko, Mungu alikuwa ametuprepare kila kitu.
Tena kumbe nimeona hiyo mambo ya TikTok, tuseme ya mambo ya mtandao ilianza TikTok na ilikuwa Mungu. Ikafika mahali nikaanza YouTube, naye ni Mungu. Juu unajua kitu yoyote kuenda style yenye yetu inaenda ni Mungu. Imagine imekaa miezi kama 6. Si ni 6 peke yake, hata ni 5, 6.
Na kitu kweli miezi tujafika hata tujakaa hapa miezi 6. Wapi TikTok?
Anasema TikTok.
TikTok uliweka hii mwezi wa 5 hii mwaka
Si ndio? Mwezi wa 5 na sasa ni mwezi wa sasa ni miezi kama
mwezi miezi sita, 6.
sasa ni miezi 6 tangu tuanze TikTok na imelipuka, tumetrend TikTok, YouTube wapi. Alafu tena kumbe nimeona hiyo kitu imefanya vitu mara mbili. Moja, tunakuwa ushuhuda kwa watu jinsi watu wa Kristo wanakaa ama wanavyostahili kukaa, juu wa Kristo wengine hawafanani hivyo. Tena tunaonyesha mfano bora wa ndoa, kulea watoto, kumwamini Mungu na tena kufundisha watu. But zaidi ya hapo imekuwa baraka kwa sisi kwa sababu imekuja hata kutusaidia kutulisha. Na nataka niingie sasa kwa himizo kidogo kabla kuanza kuongelea mambo ya kazi ya Mama Jimmy. Juu kuna watu wengi huko nje ambao wanatafuta tu kubarikiwa. Wanataka tu ati wacha nimfanyie Mungu ili nibarikiwe. Mimi sikufanya hivyo. Ama Mama Jimmy ndiye ananijua vizuri.
Hakuna, hakuna.
Mimi nilifanya miaka huduma, kazi ngumu ngumu. Wenye hawajui kazi ya huduma hawezi wakajua. Ni stress, ni stress. Nilifanya hiyo kazi miaka bila kutazama ati nibarikiwe ama ni unajua kwa huduma yetu hata hatukuli pesa za sadaka, hatulazimishi watu watoe, hatupati sadaka.
Ile yenye tulikuwa tunasaidiwa ni watu kutoka ng'ambo wenye wanajitolea kutusaidia.
Mm. Mm.
So nilifanya tu kazi na roho moja ya kumfanyia Mungu, lakini ikafika siku Mungu akatubariki.
Mm. Mm.
So wakati unafanya shughuli zako na kutoa hata sadaka wenye mnataka kusaidia watu wengine, msifanye na matarajio ya kufanyikiwa ama kuwa matajiri ama Mungu awabariki.
Mm.
Kama atakubariki, shukuru, lakini usitafute excess.
Mm. Mm. Mm.
We fanya kazi ya kumfurahisha Mungu. Kama atakubariki ni vizuri, kama hapana pia ni vizuri. Sisi tumekaa kwa ndoa miaka 7 ambaye naweza sema ilikuwa bado maisha ya kubarikiwa, but sio kama sai.
Sawa. Mm. Mm. Sahi.
Lakini ikafika mbali baada ya hizo miaka zote ya kung'ang'ana na kazi na kuendelea, na ndio tulibarikiwa sana, lakini ndio sasa baraka zikafunguliwa zaidi.
Mm. Yaani zimezidi, yaani hii dunia inafaa unyenyekee na utulie na uridhike yenye na yenye uko nayo kidogo.
Ndio hiyo kuridhika.
Ukijaribu kutafuta kwa njia mbaya na kutamani, inakuwa ngumu kupata. Lakini ukiacha tu Mungu mwenyewe aongoze kila kitu, utaona tu kila kitu yenyewe inaongezeka, maisha inapanuka, unabarikiwa, hata unashangaa na saa zingine mpaka sina Baba Jimmy tunakaanga wengine na kweli yaani kweli imetoka anza zingine, yani unaona tu ile baraka unapata mpaka tena kitu ingine yenye inafaa isaidie kwa ndoa mkiwa bwana na bibi, hiyo kitu inasaidia sana kuelewana na kupanga vitu pamoja na kusema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hii kitu.
Tena kila kitu kwa wakati wake. Ndio hiyo kusaidiana.
Ndio imesaidia ndoa yetu sana. Hata tukianza hii vitu ya mtandao inasaidianga juu tunajadiliana, huwa tunakaa chini, unaweza pata hata tumediscuss karibu 1 hour, tuko tu tunaongea tu tukipanga vitu tukipanga. Hiyo kitu inasaidia ndoa yenu na upendo, na hivyo inasaidia na inapanua maisha yenu na mnaalika Mungu sana.
Na inasaidia
Na tena huwa tunasema tu tukishukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yeye tu ndiye ametubariki kwa maisha yetu.
sana.
Sisi hatungeweza,
Hakuna hata hey, na nakwambia ukiona tu Mama Jimmy, hata wewe unajua vizuri. Wewe ukiona ni watu wangapi wanajaribu TikTok yao iende, wanabaki na views 300 views ngapi?
hakuna. Hata wacha nikwambie,
Kwanza tena YouTube ndio ngumu zaidi.
hata sisi tukitoka Kenya TikTok hatukuwa tuna, labda tu uende live mtu akugift kitu. TikTok hatukuwa tunalipwa kitu, hakuna kitu huko.
Hatukukuwa tunapata pesa, pengine live tu, na hiyo pesa ilikuwa kidogo kidogo.
Uko na followers mingi, hakuna na hata live tulikuwa naenda, si ati tulikuwa tunaomba watu, mtu akitaka atu gift ama sio lazima mtu, yani mtu amejisikia, unaweza pata mtu mwingine ametokea tu amekugift. Si ati huko ilikuwa inalipa. Kukuja hapa US ndio Mungu naye amebariki, ametusaidia tukamonetize. Hata YouTube tukikuja Baba Jimmy video hata hakukuwa amemonetize YouTube yake ilikuwa imefika kiwango ya kumonetize, alafu tena
Hiyo haikukuwa nimemonetize wakati tulikuja. Ilikuwa bado iko chini sana.
hata ikukuwa na nini, ikukuwa na view nini, views mingi, hata views haikuwa imefika 1 million.
Watch hours nafikiri na watch hours hata subscribers haikutosha.
Subscriber ilikuwa wachache.
Hapana, tukikuja ng'ambo ilikuwa subscriber imetosha, watch hours ndio kidogo nafikiri.
Ilikuwa subscriber ngapi? 9000.
Ilikuwa tu kiasi, sijui 9 ama 7, hata sijui.
9000. 9000. Ilikuwa chini subscriber. Tukikuja hapa tukaanza tu mchezo, tukaanza kuenda fishing nini, tukaanza kufanya tu simbo watu tena unajua tukitoa watu waliona vile tunakaa tu simbo.
Fanya content yetu hata ya kimchezo tu na ikalipuka ikaenda sawa.
Unajua si ati ukikuja US usitarajie mtu ati sasa ameenda US atafanya. Watu wengi hapo wana struggle tu wanatafuta.
Sana.
Ukiona wengine hata unasema hata mimi unajua ukienda nje unaona watu manyumba nini matown, lakini wacha nikuambie watu huku nje wanaumia. Mimi hata nashukuru Baba Jimmy anaweza kaa hapa hata kwa nyumba karibu mwezi na bado tunakula, Mungu anatubariki, pesa hata sijui zinatokanga wapi, baraka tu ya Mungu.
Hey, lakini kukaa yenyewe ni kazi tu 24/7, lakini si 24/7, lakini kila wakati.
Ni kazi bado, ni shughuli, ni shughuli, yani anaedit video, tunatafuta, tunajadiliana, lakini
Hata hiyo ndio inafaa tuongee sasa.
ni Mungu.
Hiyo ni Mungu. Sasa kuna nataka tuongelee kidogo ya kumalizia tu, tumekaa sana, lakini ya kumalizia niongee kuhusu kazi yangu kidogo.
Mm.
Mama Jimmy naye aeleze kuhusu kazi yake kidogo.
Mm, mm, mm,
So kazi yangu nikipata roofing naenda nafanya hiyo hiyo, mnaona, nafikiri mkitaka kuona mnaweza ona kwa video yenye niliweka.
mm,
Hiyo ni hivyo. Kwa saa hizi roofing haijakuwa nyingi sana.
mm.
Hata ilifika mahali nimekaa karibu miezi 2 bila kazi yoyote ya roofing, na Mungu ametushikilia tu na hizi vitu zingine.
Bila kazi ya roofing. Mm.
Kando na hiyo, mtu akiona YouTube ni mchezo, ati ni rahisi tu mnachukua mnaweka, ajui hey, kazi ya content creator ni ngumu.
Ni ngumu.
Si ati kazi ya jasho, but ni kazi ya kukukula akili.
Mm.
Na ni kazi yenye unajituma kila saa.
Mm.
Juu inapata, naweza pata asubuhi nimeamkia kwa shughuli. Saa zingine hata naweza fanya kazi siku mzima. Kama ni kuchukua sawa, nikichukua niende nifanye editing.
Mm.
Nifanye kama kitambo nilikuwa nafanya subtitles.
Mm.
Niingie tena utapata jioni niko na post, naweka thumbnail, nafanya nini, naanza kukata nikiweka TikTok. Yaani nakuanga kazi karibu kila saa, kila saa, kila saa.
Mm. Mm.
So yeah, kazi ni kazi tu. Si kazi ya jasho, but ni kazi bado ya kukula akili na ni kazi tu. Kwa hii dunia kazi ni kazi. So hiyo ndio mimi huwa nafanya siku hizi, hiyo ndio inatusaidia na ni kitu inabidi kujituma, maana nikilala tu ati sitoi video kila wakati, hiyo pengine sasa pengine haitatulisha.
Mm.
Yaani inabidi kuweka bidii.
Sasa unajua watu wengine wananipea advice, wanasema Mama Jimmy toka enda tafuta usaidie Baba Jimmy ndio ikuwe rahisi, maisha ikuwe rahisi.
So
Maisha yetu sio ngumu. Labda kwa wanadamu, kwa macho ya wanadamu itakuwa ngumu, lakini kwa sisi iko sawa, Mungu anatubariki.
Sasa Sasa nataka ueleze kwa sababu watu, hebu jibu wenye wanasema uende utafute kazi ama masomo ama nini.
Mm. Si ndio nilikuwa nawaambia vizuri.
Sasa naeleza kuhusu pia kazi venye huwa nafanya, uko na kazi ya nyumba, uko na kazi ya watoto na shule na kuwalea tu, alafu pia kazi hiyo ya umbwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza eleza tu venye huwa nafanya.
So watu unajua wakiona wanafikiri mimi nakaa bure, nafanya nini, lakini unajua watu wengine, unajua Mungu ndio nasema Mungu alituprepare ndio tukakuja hapa. Mimi sahi nikikuja hapa hivi, sahi Baba Jimmy akienda kazi akishughulika, mimi niko kama hizi maumbwa hizi mnaona hizi papi tunashughulika naye. Ni biashara na inalipa mzuri na inatusaidia. Hata saa hiyo ndio tunapanga kujenga naye.
Hiyo ndio tunangoja sasa itusaidie kujenga nyumba yetu.
Saa hii tu tunangoja. Hivi tu karibuni Mungu akipenda hizo tu ndio ziko zinaenda kutujengea nyumba. Sasa unaona tungekuwa tunategemea roofing, tunategemea mtandao, hatuwezi, hakuna.
Hiyo kusema kungoja kujenga ni ngumu.
Ndio saa zingine Mungu naye anabariki njia ingine. So hiyo nashughulika na hizo papi nini, nauza mama mkwe huyo kweli. Hao wanatusaidia kwanza kabisa.
Anasaidia. Hata na Rebecca dada yangu.
Au kwa mtandao ende anashughulikia mambo na website nini kuuza. Tena Mungu tena maajabu zinaenda haraka vizuri, yani kila kitu ni Mungu tu. So mimi nashughulika nao, watoto inafaa shule, watoto nafanya shule nao, kuna hawa ma sister in laws wangu hao wanasaidianga shule, juu hao wamemaliza shule huwa wanasaidia shule. Haya, hiyo tena ni kazi ya pili mimi niko nayo. Isitoshe mimi naye mambo na online hii.
We naye uko ndani.
Alafu unajua usiongeza, wanajua tu wanawake nyumba ya kazi ya nyumba hii kila wakati na watoto ni ngumu.
Hiyo ni kazi mingi kwanza na watoto. Na tena umbwa, unajua usafi kwa room ya umbwa, usafi watoto unasaingia kwa room yao, wametoa matoys, wametupa masweta, manguo, manini.
Kila kitu toys nini. So hiyo kazi, kuna hiyo kazi. Sasa mimi huwa si ati tunakaa, tunajituma. Sasa watu wakiona ati tuko tu hivi, si ati tumekaa. Juu mimi nafaa nishughulikie watoto, kazi ya nyumba kawaida kidogo, ukimaliza hii lunch ndio hiyo supper inafaa nini, breakfast. So hiyo kazi iko na mambo ya media hii kweli naye inasaidia sana.
Sana.
Sasa mtu akiona unakaa kwa nyumba,
Anaanza kukufikiria pengine hufanyi kazi ama nini.
ajui uko unafanya tayari, tuko tunafanya hii ya papi ambayo inaenda kutulipa, Mungu anaendelea kutubariki tayari, hiyo naye niko nafanya. Baba Jimmy akitoka njoo pipi yako nyumbani anashughulika tena ingine ya malipo. Mimi hapo tena ya mtandao naye tena naendelea kusukuma, mimi naye anasaidia. Naye huku yake anafanya. Sasa unaona sio ati tumekaa bure, Mungu niko busy kila siku.
Kwanza wacha niwaambie sasa. Waambie kuhusu Mama Jimmy. Mama Jimmy ako na bidii. Huyu tangu tu nimjue, huyu ako na bidii zaidi kwa kazi ya nyumba, kwa shughuli tu na kufanya kazi. Mama Jimmy ako na bidii zaidi. Na nashukuru Mungu nilipata bibi kwa bidii zaidi. Yeye anashughulika, hata yeye anafanya kazi sijui, wewe unafanya kazi mingi kuniliko najua. Wewe uko na kazi mingi. Sema wakati niko na roofing ndio pengine nafanya kazi ngumu kuliko wewe.
Kuniliko
Lakini kawaida kama sina roofing, uko na kazi mingi. So hata mkiona tunaanza kujenga nyumba, ujue hiyo kazi ni Mama Jimmy hata ndiye amefanya. Juu uzuri tuseme kazi ya umbwa ni kazi ngumu sana. Si ngumu, but
Hiyo tu sio ngumu. Yaani tu unajua ni kitu, unajua watu wanaanza kufikiria ni kitu tu yani rahisi. Kitu inakuingizia pesa mzuri hata unaona ni ngumu.
Kwa sababu umbwa unapeana chakula, unaweka maji, unafanya kitu, kazi kubwa ni usafi.
Chakula tu na change, kuna vitu usafi.
Usafi tu ndio kazi kubwa venye naona.
Usafi. Yaani kuchange tu penye inakaa hivyo hivyo tu.
So but Mama Jimmy, juu mimi ningesema nifanye umbwa singeweza, juu siku yenye naitiwa roofing siwezi shughulika na umbwa.
Haiwezi.
Haya, kulea watoto, kufanya kazi ya nyumba, kushughulika chaneli yake pia inatusaidia mahali pakubwa.
Kubwa.
So unajua hii maisha yenye tunaishi ni kusaidiana.
Kusaidia
Yeye amesaidia mahali pakubwa zaidi, na mimi naye nimeendelea kusaidia mahali pakubwa zaidi.
sana.
So sisi wote tunasaidiana na.
Fans, I hope you got all the answers. What Mama Jimmy does and Baba Jimmy in America to make their living. Life in America is very expensive. So don't expect someone to just sit there, relax, and wait. Unlike Kenya, life is very simple. You can sustain yourself with what you have. Mama Jimmy has explained everything. Bye. Subscribe. We meet on the next.